Yeah, I'm D44 D41, you come 4 1 DBNKRCK 10 and this is Secret of Future 1 on 1 with
Mr. Mbulla.
AKA So Mr.
Mbembe Mbondo.
Mbulla. So can you give us a brief introduction about yourself, coming from nationality, pia kibidi kazi ambayo unafanya? In short tu.
I'm a rapper, I'm a teacher, I'm a songwriter.
So you said Mr. Mbulla is a Congolese artist, yes or no?
Yeah.
So ni challenge gani ambayo unapitia in this career, tuanze ya artist kabla ya kuwa mwalimu?
Challenge napitia, kitu ya kwanza ni unajua kupata connection zile kubwa kubwa is hard, ni challenge kubwa sana kama msanii. So challenge ambazo napitia sana sana ni hizo, kupata zile connection kubwa kubwa. But mambo mengine yako sawa.
So upande wa walimu pia challenge ambayo unapitia?
Challenge napitia, unajua kusimamia mtu mzima mwenye akili zake sio rahisi. So unapata unahimiza mtu kufanya hiki, anafanya chake. So hiyo ni challenge kubwa kwa sababu ukiwa na wanafunzi ama ukiwa mwalimu inafaa ukuwe tu humble. Bila humble unaweza pigana na watu na huwezi kuweza kufanya kazi ya ualimu.
Wow. So umesema kuna career mbili hapo sasa, tuko na walimu na pia tuko na artist, ndio? So tuseme tuanze na walimu. Walimu, experience gani ambayo uko nayo ama uko na experience ya miaka mingapi kwa kazi ya walimu?
Tuseme sahii inaweza kuwa hata miaka 10 kwa sababu kuna watu nilifunza wakiwa wadogo mpaka vile wako wakubwa, na pia bado naendelea kuwafunza na kuongeza ujuzi zaidi. Yeah.
So skills upande wa artist?
Upande wa artist niko sawa kwa sababu mi ni mtu mwenye nikikalia ngoma chini lazima nifanyie kazi ionekane kweli. Yeah.
So Mr. Mbulla, so what if someone asks you a question, who is Mr. Mbulla in professional way? Jibu gani ambalo unaweza kumpa haraka? Yaani mtu akwambie tu Mbulla ni nani? So unaweza kumjibu gani, jibu gani haraka?
Mbulla ni nani? Naweza sema Mbulla ni mtu mwenye ako simple. Na Mbulla ni mtu mwenye ako humble na kila mtu. Na Mbulla si mtu mwenye anajiwekaga high level, hata kama atakuwa na uwezo fulani lakini atakuwa tu level ya kawaida kwa kila mtu.
Wow. I'm very excited to meet you, bro. So Mr. Mbulla, where you see yourself in 5 years to come? Tuseme baada ya miaka 5, miaka 2, miaka 6, unajiona wapi baadaye?
Miaka 5 mbele. Kitu ya kwanza mimi nitajiona businessman. Cha pili pia nitakuwa msanii ambaye nitakuwa tofauti na wengine. Yeah.
So achievement gani ambayo umepata katika hizi career mbili, kati ya artist na walimu? Achievement gani ambayo ushukana nayo sasa?
Achievement yangu ni kwa upande wa artist kwa sababu mziki ndo umenifanya niitwe Mbulla, na mziki pia ndo umenifanya nikuwe na Mbulla Media, pia nikuwe na business. Yeah.
So Mbulla Media ni yako?
Yeah, Mbulla Media ni yangu.
So tuseme ulianzisha lini kwa mfano?
Mbulla Media ilianza kitambo but kuna some nani kama hizi online TV nimeanza juzi juzi, but Mbulla Media imebeba vitu vingi. Imebeba nani, niko na watu wenye wanafanyanga social media marketing and pia tuko na studio ya picture ambayo ndio tuko kwa sasa, na pia tuko na online TV. Yeah.
So Mr. Mbulla, tuko na trick question kiasi kwako. Na trick question yenyewe ni what if someone give you 1 million kama artist ama kama mwalimu ama kama mtu wa media, wewe unafanya nazo nini? 5 million.
Nikipewa 5 million, kitu ya kwanza mwenye amenipea 5 million nitamwambia anipe 1 month aone some changes na atafurahia.
So unaweza kuwa specific kwa kitu ambacho tutafanya?
By the way, naweza change music career yangu kuwa international, hiyo tu.
So hiyo ni kitu muhimu.
Yeah.
Kwa upande wa artist.
Yeah.
Tukirudi kwa walimu.
Kwa walimu pia naweza fungua shule ambayo inaweza kuwa ina base tu na music. Yeah.
So upande wa media?
Media, upande wa media naweza fungua vitu vingi sana. Tuseme naweza fungua nani tunasema inaitwa nini? Naweza fungua live show ambayo inaweza kuwa tu ni ya marapa. Hiyo yenye wanakuwa na kufanya ma freestyle ama kufanya battle. So kitu kama hiyo.
Wow.
Yeah.
So that's good. So vipi kuna neno ambalo unakwambia audience ama fans wako ambao wanakubali zaidi?
Kitu naweza waambia waendelee kunifuatilia na wasione niko kimya kwa sababu December sikutoa ngoma, lakini round hii Januari Ngoma ziko ready tu, nyinyi kaeni ready tu, mtajua ni nini nataka kuripua.
Neno gani unaweza kuambia mimi wasanii ama walimu wenzako?
Kitu naweza waambia ni kwamba tusijione bado hatujafika. Tuendelee tu kufocus na tuweke bidii na pia tusiwe binafsi. Tuwe na umoja yani, kwa sababu unajua mtu akishatoa ngoma moja anashajiona ako level nyingine tofauti, na si hivyo, kwa sababu connections zenye nimebeba na wewe zenye umebeba ni tofauti. So wewe unaweza ni feature zako ama unaweza jiona uko juu zaidi, kumbe mimi niko na connection ambazo zenye zinaweza kuinua zaidi. So inabidi tuwe tu watu wa kawaida.
Kawaida. So of course wewe ni kijana kama mimi. So unaambia vijana kama mimi aje? Unajua kuwa kijana kama wewe afu unamiliki kitu kama media, uko artist, uko mwalimu. So career tatu ambao unatembea kwa pamoja. So unaweza kuambia nini vijana kama sisi ambao bado sisi tuko age yako afu mafanikio bado haijafikia zaidi?
Kitu ya kwanza tusiweke starehe mbele. Tusiweke starehe mbele, inabidi tufikirie maisha yetu ya baadaye itakuwaje, kwa sababu unajua vijana wa saa hii, siwezi wadanganya, vijana wa saa hii tumependa pombe, drugs. So unapata mtu kuliko focus na maisha, ana focus na starehe, kujionyesha, anakunywa pombe sana mtaani. So inabidi tukiwa tunafanya kitu tuangalie mbele itakuwaje. Yeah.
So kama artist unajua obvious una date, si ndio?
Yeah, na date.
This is the trick question kiasi. So unaweza kutuambia, of course tunajua una date, lakini sijajua ni idadi ya watu wangapi. Ama unaweza kutuambia idadi?
Ni mmoja.
Ni moja. So uko loyal.
Niko loyal na pia sifanyi public love.
Wallahi.
Yeah.
So unaweza kumention na ni girlfriend wako?
Siwezi kwa sababu nimekwambia sifanyi public love.
So of course si public, lakini kuna vile ambao uko loyal unaweza kumtaja useme tu, mimi na date na mtu fulani.
Okay, sawa. Na date anaitwa Yeye Kama Yeye. Hiyo ndo jina yake.
Jina yake ni Yeye Kama Yeye. So hapo ndo mwisho.
Hapo ndo mwisho.
So thanks for your time, bro. I appreciate that.
Okay. Thank you.
So don't forget, this is one on one interview and this is Secret of Future. I'm your host D44 D41 421 DBNK RCK Town. So thanks for your time.